mlango mzima. Tusome ule mstari wa 9. Wa 9 tu umebeba kila ambacho nataka nikifundishe usiku huu. Mstari ule wa 9 unasema, ile Mwanzo 39 mstari wa 9. Lakini si wewe unaweza ukasoma milango yote, nani mstari yote. Mimi nataka tu nisome ule mstari wa 9. Anasema, hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe umkewe. Nifanyeje ubaya huu? Hii ndio pointi yangu. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Nifanyeje ubaya huu ili nimkose nani? Mungu. Hii ni kisa cha kijana mmoja ambaye Biblia imemsifia. Ukisoma ule mstari wa 6 pale 6c, anasema naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri. Kuna kitu nataka niongee leo. Hii habari, kabla hatujafika hapo, ni habari ya kijana Yusufu. Wasomaji wa Biblia wengi wanafahamu Yusufu alikuwa mtoto wa nani? Wasomaji wa Biblia, Yusufu alikuwa mtoto wa nani? Wa Yakobo. Alikuwa miongoni mwa watoto wa Yakobo wadogo wale wa mwishoni mwishoni. Lakini Biblia inasema huyu kijana mbali na kupendwa na baba yake, lakini pia alipendwa na nani? Na Mungu. Na Mungu alishaanza kumwandaa akiwa mtoto mdogo. Mnakumbuka jana nilisema kabla hatujazaliwa katika ulimwengu huu tulikuwepo kwenye ulimwengu wa kiroho. Amen. Alimwambia Yeremia, kabla hujatoka kwenye tumbo la mama yako nalifanyaje? Alafu tena nalifanyaje? Nalikutakasa. Alafu nalikuteua kuwa nabii wa mataifa. Maana yake Mungu alimwandalia huduma Yeremia akiwa katika ulimwengu wa roho. Sasa huyu Yusufu na yeye Mungu alishamteua kabla hata hajazaliwa. Biblia inasema alipendwa na Mungu, na kilichomfanya apendwe na Mungu ni sifa moja tu ambayo leo nataka kuisema leo na siku ambazo zinakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu alikuwa ni mtu ambaye alijaa hofu ya Mungu ndani yake, kitu ambacho watu wengi shetani ili akuingize kwenye dhambi anachokifanya anaiba. Akishaiba original yako, original yako ndiyo iliyobeba hofu ya nani? Ukiibiwa original, maana yake umebebwa na umeibiwa na ile hofu ya Mungu ndani yako. Ndio maana unafika mahali wakati mwingine unatenda dhambi hata ushituki wala ujisikii vibaya. Yusufu amezaliwa kwenye ile familia, alafu Mungu alianza kumwandaa akiwa mtoto mdogo, anamuonyesha ndoto, utakuwa hivi, utakuwa hivi. Na kwa sababu ya uchanga na utoto, yale mambo ambayo Mungu alimuonyesha anaenda kuambia kaka zake. Anaambia, kaka, unajua mimi leo nimeota usiku kwamba kuna masuke makubwa makubwa yanasujudia suke moja dogo dogo. Wale kaka zake walikuwa na uelewa tayari, wanazifahamu maana ya ndoto na tafasiri zake. Wakasema, dogo, hiyo ndoto yako haijakaa sawa. Yaani unasema sisi tutakusujudia. Yeye anasema hapana, nimesema masuke. Wanasema hayo masuke makubwa ni nani? Sasa kwa sababu ya utoto anawashirikisha yale mambo ambayo Mungu anasema naye yeye. Na ndio maana ngoja nikuonye, sio kila jambo Mungu anasema na wewe, anakuambia kawashirikishe watu. Mambo mengine ni ya kwako. Ndoto zingine Mungu anakuambia wewe utakuja kulivuruga kanisa bila sababu. Kijana mmoja alisambaratisha kanisa la mchungaji wa watu, likasambaratika lote kwa sababu ya mandoto haya. Ndio maana nawaambiaga wachungaji, usiruhusu mtu asimame kwenye madhabahu kunena kitu ambacho hajakwambia anataka kusema nini. Wakati mwingine kumhoji sio kwamba una mashaka naye, sio kwamba unampinga roho, lakini ujue ukishapewa kanisa, wewe ndio mbeba maono, wewe ndio mtunzaji wa hao watu. Usifikiri mimi nimefika hapa na kuhubiri ukafikiri Kimaro hanifahamu sawa sawa. Kimaro ananielewa, injili yangu anaifahamu. Walipotaja akasema kwa huyu na mruhusu ashike madhabahu, ninalikuta kanisa liko salama. Ningekuwa mtu wa ajabu, Kimaro hata angeninyima madhabahu nisingemlaumu. Kwa nini? Kwa sababu amepewa kazi ya kulitunza kanisa. Kwa hiyo kila mtu anayepewa madhabahu lazima awe yule ambaye atayashikilia maono yake, ambaye atamsaidia kutunza kanisa, ambaye atawaimarisha watu wake. Sasa wakati mwingine watu wanaruhusu tu kwenye madhabahu mtu yeyote yule tu. Tunamsikia. Unamsikia umjui. Wacha kusambaratishie kanisa. Kijana mmoja akasema, mchungaji, mimi nimeota ndoto. Oh, umeota ndoto? Okay. Ini nini? Ndoto inahusu kanisa. Kwa hiyo nataka nishuhudie. Mchungaji akajidai yuko busy, akasema sawa, nitakupa nafasi, bila kumsikiliza. Anafika mbele anasema, watumishi wa Bwana, Bwana ana ujumbe kutoka kwa mtumishi wake, anataka aseme na kanisa. Mungu amemuonyesha ndoto. Akasimama mbele akasema, haleluya, amen, haleluya, amen. Bwana amenionyesha usiku, nimeona ili kanisa. Mchungaji anamwangalia. Ili kanisa tulikuwa tunasafiri, tukawa tunavuka daraja, baadaye daraja likavunjika. Lilipovunjika, Wakristo wote wametumbukia kwenye mto. Mchungaji ndo alitangulia, ametangulia kichwa kabisa. Kwa hiyo wote tulitumbukia kwenye mto, tukaenda na maji. Hivi unategemea Jumapili ijayo kuna msharika hapo? Alafu mchungaji utasimamaje kuja kuliweka sawa hilo jambo? Unasimamaje? Jumapili iliyofuata Wakristo karibu wote walihama. Wakasema ndoto inatuambia ili kanisa halitufikishi popote, wote tunaenda kutumbukia. Kwa hiyo wakamwacha mchungaji na mke na watoto wake, kwa sababu wao hawaogopi kutumbukia kwenye daraja. Wengine wote, kila mmoja anaenda kanisa lake analoliona ambalo huenda likavuka kwenye daraja, maana hili linaenda kutumbukia. Ndoto sio kila ndoto za kusimulia mtu, zingine Mungu anasema na wewe. Sio kila wazo ambalo Mungu anakuambia anataka washirikishe watu. Ndio maana kuna mabinti wengi hapa ndio wachumba wenu umevurugika. Aliyevuruga sio shetani, kiherehere chako. Kiherehere chako cha kufurahi. Watasema mimi siolewi. Unajua bwana mwema nini? Yule kijana fulani yule ametuma proposal, anataka anioe mwenzangu, anataka anioe. Huyu unayemwambia ye mwenyewe bado hajapata. Huyu unayemshirikisha anaomba usiku na mchana pewe mchumba, alafu wewe unamletea. Wakati mnajua wanawake mna matatizo makubwa matatu mnayo, hata msipopiga kigelegele, ngoja niwaambie. Wanawake mna matatizo makubwa mangapi? Matatu. Wanawake wote duniani wana matatizo haya matatu, na hayo matatizo sisi wanaume tunaombea muendelee kuwa hivyo kwa usalama wetu. Unajua wakati mwingine udhaifu wa mwenzako ndio nguvu yako. Haleluya. Wamama, haleluya. Mnataka kujua matatizo yenu matatu. La kwanza, Hamupendani ninyi kwa nyinyi. Upendo wenu mwingi ni wa kinafiki. Yaani mwenzako hata kivaa vizuri unasikia vibaya, unaanza kukosoa, ona gauni nzuri lakini utafikiri wameweka kwenye mti, sijui kile na nini. Hilo gauni linatakiwa uwe TV ya chogo, hilo gauni sijui inatakiwa sijui uwe nini. So unamkosoa mwenzako kisa tu kapendeza kukuzidi. Wanawake kwa wanawake hawapendani wao kwa wao, hata mkikataa. La pili, wanawake hawaaminiani wao kwa wao. Ndio maana mara ya kwanza kuchagua wanawake kuwa wazee, kuna wanawake wenzao walikuwa wanasema jamani, kanisa limekosa watu mpaka wanawake. Mara ya kwanza wachungaji kuwa wanawake, wanawake wengine walikuwa wanasema kwa kweli kanisa limeingiliwa, mwanamke madhabahuni, wakati sisi wanaume tunawaamini sana. Ndio maana kuna dada mmoja alikuwa anaendesha haya mabasi makubwa kutoka Dar kwenda Mbeya mpaka Tunduma. Sijui sasa hivi anaendesha sijui kutoka Dar kwenda Arusha, sijafuatilia. Wanawake walikuwa hawapandi. Wanauliza anaendesha nani? Ni huyu dada. Hey, nilee watoto mimi siwezi kunani hapo. Yaani hata wale ambao walikata tiketi bila kujua dereva ni nani, wamekaa kwenye siti, wanakuta dada naingia anakalia kiti, wanabaki dereva ni nani? Ni huyu. Ni yeye. Mungu wangu, Baba tusaidie, tusafiri salama. Hawamwamini. Wakati sisi wanaume ukiendeshwa na mwanamke tunajiona tuko mahali salama, tunajiona yani unalala na usingizi, unajiona uko kwenye mikono salama, kwa sababu hakuna dereva mzuri duniani kama mwanamke. Kama unafikiri nasema uongo, fanya utafiti. Ajali nyingi zinazotokea wengi ni wanaume. Mwanamke akisababisha ajali kagongwa, alikuwa anasubiri sheria, sijui itai wake, sijui kitu gani, wanatoka wanaume ambao hawafuati sheria wanambutwa. Lakini yeye kama yeye, wanawake ni waangalifu mno sana, ila wao kwa wao hawaaminiani, wao kwa wao hawapendani. Kwa hiyo kuna wengine walikuwa wakikaa kwenye lile gari wanajaribu kumsaidia yule dada kwamba uwe makini, lakini uwe makini. Wakiona gari mbele, we, umeona gari mbele, kanyaga hicho hapo, kuna gari hapo. Yaani hawaamini kama naweza kuendesha, hawaamini kama tafika salama. Wakifika Mbeya wanavuta pumzi, leo ni Yesu tu alikuwa anaendesha. Maana usukani alikalia mwanamke, mwanamke wapi na wapi na usukani. Kumbe wamama ndio wataalamu, wamama ndio wako makini, lakini wamama wenzake walikuwa hawamwamini kwa sababu wamama hamwaminiani. Moja ya kitu ambacho kilimsurprise Clinton, mgombea aliyekuwa anagombea na mzee Trump. Unajua yule mama alijipa matumaini 100% kwamba anachukua ni nchi, kwa sababu amefanya hesabu akagundua asilimia kubwa wa mama ni wengi Amerika. Na akasema sasa ukichanganya na wababa ambao watapenda kunipa, kwa wamama automatically kura zao zote za kwangu, watatamani mwanamke angalau aongoze Amerika, wanawake wenzangu watakuwa nyuma yangu. Kwa hiyo Trump imekura kwake. Kwa hiyo akawa anafanya kampeni kwa kurelax, akijua atapata kirahisi. Kumbe wamama wanasema bora tuweke jiwe kuliko mwanamke mwenzetu, bora huyo mwanamiereka ndo awe rais kuliko wewe ambaye ni mwanamke, utalinga sana, sijui unani sana. Mpaka wanatangaza matokeo, Clinton anasema wamehesabu vizuri au wamekosea? Anasema muhesabu vizuri, wanasema tumehesabu, tumehesabu. Anawaangalia wamama kipishana nao barabarani hawamalizi. Yaani hawa wameninyima, hawakuamini. Na ndio maana kutokuaminiana kwenu kunatufanya sisi sasa wanaume tutokezee hapo. Kwa sababu wanawake, siku wanawake wakiaminiana, siku wanawake wakaaminiana, Wanaume tumekwisha. Yaani nafasi zote zinazohusu uchaguzi, unafikiri nani atapita? Wanawake ni wengi. Vitakuwa vitenge kutoka Mjumbe mpaka Magogoni, kwa sababu wao ni wengi. Lakini tunaomba muendelee hivyo ili angalau tuendelee kusurvive, kwa sababu sisi kitakwimu sisi ni wachache, nyie ni wengi. Sasa mkipendana tumeisha. Kwa muendelee hivyo hivyo kutokuaminiana ili sisi tupenye hapo hapo, ili sisi tupate ubunge, tupate udiwani, tupate urais, maana nyie hamuaminiani. Amen. Hilo tatizo la ngapi? La tatu ndio baya zaidi. Wanawake wana wivu wao kwa wao. Sasa hapo ndipo nakuja kwenye pointi yangu. Mungu amekupa mchumba. Kabla mambo hayajakolea, unaenda kuwashirikisha hao wenye wivu wa nyie kwa nyie. Unafikiri uchumba wako utakuwa salama? Wakati mwingine funga kinywa chako, subiri mambo yakolee sawa sawa. Kiherehere ndo kimekuponza, umepoteza wachumba wazuri. Ile tu nimwambie na huyu, nimwambie na huyu. Wakati mwingine una post mpaka kwenye mitandao, mtarajiwa wangu. Wakati unajua watu wako kwenye mitandao wanatafuta usiku na mchana, wanatafuta wa kumuoa, wanatafuta wampate, wewe unakuja kumpost peupe. Bora ungewakatisha tamaa useme mume wangu, unasema mtarajiwa. Wanajua huyu bado yuko kwenye kinyang'anyiro, huyu bado tunaweza kukagombania. Wanaanza kupeleka majungu, wanampelekea kijana kijana. Umekosa wanawake kabisa mpaka unataka kumchumbia fulani. Kwa kweli kwenye miti mingi hakuna wajenzi. Anasema mimi nilivyokuwa nakuona nifikiri una akili, umetuliza akili, utafute mtu wa level yako. Unatafuta fulani. Kwa taarifa yako ngoja nikuhesabie. Ana Kimada yuko Mbezi, ana mwingine yuko kule Kimara, ana mwingine yuko Gongo la Mboto, mwingine ni mfanyakazi wake wako pale. Hata hivi ninavyoongea wameondoka kwenda Zanzibar, sijui kama wamerudi. Hata yani hata kazi hapo paka kijana na shangatu amekata ghafla. Ule mpango wetu upi? Si ulisema hey, shika adabu yako. We nenda sasa, hey, sitaki kukusikia. Futa namba yangu, block na akaunti, usinitafute. Unajiuliza tatizo ni nini? Hao uliowasimulia wenye wivu wamekumaliza. Hao uliofikiri ni rafiki zako, una uhakika kiasi gani wana mzigo na hilo? Sio kila taarifa unapaswa kuambia watu. Mambo mengine iwe siri yako. Mwambie tu Mungu liweke vizuri. Waambie watu ambao unajua watakuombea kweli, wana mzigo na hilo jambo kweli, watakuwa pamoja na wewe. Unashirikisha kila mtu, unafikiri wote wanakuwazia mema. Kuna mtu mmoja anauza uwanja bei chini kabisa, chipu kabisa, chipu kabisa. Eti milioni 1 hapa Dar es Salaam. Mtu anakudadisi, uko wapi? Bunju. Bunju maeneo gani? Ukipita sheli unavuka pale, wanasema unaingia kushoto. Kwa hiyo kutoka pale kwenda pale ni mbali sana. Hapana, kutoka pale yani ni hivi ni kwa mzee fulani. Yani hapa namuomba Mungu ule uwanja uwe wa kwangu. Huyu naye msimulia na yeye mwenyewe hana kiwanja. Huyu naye msimulia na yeye anatafuta. Unafikiri kiwanja chako kitakuwa salama? Alafu anakunyang'anya, unakuja, baba, mimi na mikosi. Umeivuta mwenyewe kwa kamba. Umeitafuta mwenyewe kushirikisha wasiohusika. Sio kila mambo mwambie mtu. Unasimulia tu kila mtu, hey, nataka kwenda Ulaya, nataka kwenda Ulaya. Unafikiri watu wote wanafurahi? Piga kichomi na Ulaya inapotea. Unashangaa wameshakuharibia kabisa. Sio kila mtu. Sio kila mtu anakuwazia mema. Wako watu unacheka nao, wako watu wanajidai ni marafiki, wako watu wanajidai wako karibu yako, lakini ndio maadui wakubwa. Bahati mbaya huwajui. Unacheka nao, unawazima mitaji, unawashirikisha siri zako. Unashangaa unamshirikisha siri leo, unakutana nazo mitaani, zimetoka wapi?
Sio kila rafiki ni rafiki. Wengine ni marafiki kwa sababu kuna vitu wanapata kutoka kwako. Ndio maana wanajikomba komba, wanajipendekeza pendekeza, kuna vitu wanakuchuna. Sio kwamba ni marafiki wa kutoka moyoni. Wewe hujaona ukipata matatizo mbona hawaji? Ukiugua wanakuambia tunakuombea, tuko pamoja na wewe. Wakati watu ambao ulifikiri sio marafiki ndio wanakuja kukuona, wanaleta chai, wanaleta machungwa, wanafanya nini. Wale marafiki wanasubiri upone waje wakuchune. Hujawahi kukutana na mtu namwambia bwana naumwa, asema aya, tena niko na shida na laki moja sasa nitaikosa, kumbe naumwa. Kwa hiyo kwake anasikitika laki, hasikitiki na ugonjwa wako. Sio kila mtu wa kumshirikisha mambo. Mambo mengine yatunze. Yusufu yalimgharimu, anawashirikisha watu wenye wivu naye. Wakasema unasema sisi tutakusujudia. Ah, mimi hayo sielewi. Utaelewa mbele ya safari. Wakakakamata. Wengine wakatoa mapendekezo, tukaue, tuchinje kondoo, alafu tupakae damu, tuseme mdubu alikuja, si nani amekararua, si nani. Wengine wakasema ingawa tunataka tukapoteze, lakini kukaua. Unajua wako watu wengine ni waovu, lakini angalau. Baba mmoja alisema nilivamiwa na majambazi. Wengine wanasema muue, muue. Akatokea jambazi mwenye huruma akasema jamani, tukimuua sasa kesho tutakuja kuchukua hela kwa nani? Kesho tumwache, tumeshachukua vitu vyake vinatosha jamani, tuchukue na uhai wake. Akasema ndio nikamuona kumbe wako majambazi warokole. Nikasema wewe mrokole wapi huyo? Yaani fikiria, hata katika waovu akajitokeza ambaye ana kanafu kauovu, akasema jamani, tusimuue, mnaonaje tumpige bei, kapotee kaende huko, sisi tupate fedha, tukimuua haitatusaidia. Wakampiga bei, wanampeleka, wanafikiri wanamkomoa. Rafiki, ukipendwa na Bwana, popote utakapokwenda nyota yako itang'aa, nyota yako itakuwa pamoja na wewe. Wako watu wanakuonea wivu. Wewe hujaona wakati unatafuta chumba, walikupa kachumba pembeni kabisa, ndio kauze duka huko pembeni kabisa, lakini huko huko pembeni watu wote wanaotafuta bidhaa za maana wanasema zitakuwa zinapatikana kule pembeni, maana kule tunakaa tuko peke yetu. Wanashangaa unauza vizuri kule kule pembeni walikokupeleka. Wewe usiwe na mashaka, nyota ya Mungu ikiwa juu yako utapenya na mahali pasipopenyeka. Mungu atakupigania. Walifikiri wanamkomoa. Unamkomoa mtu aliye na Mungu? Unamkomoaje? Amen. Haleluya. Huwezi kumkomoa mtu aliye na Mungu, rafiki, utakuwa unajipotezea muda. Mungu akiwa upande wako, wewe popote utakapokuwepo, hata wakupitishe jangwani, mto utatokea na visima, utakunywa maji, huwezi kufa. Wakakapeleka kakaenda Misri, wakafikiri wameshakakomoa, lakini nyota yake iko juu yake. Alipofika Misri, nyota ilimfuata, kupendwa kukawa pale pale. Biblia inasema akapendwa mpaka na mfalme, akamuinua, akamweka kwenye viwango vya juu, akawa mtumwa mwenye heshima. Fikiria, unakuwa mtumwa alafu nakabidhiwa kila kitu kwenye nyumba ya mfalme, kila kitu. Anamwambia ukitaka sausage kula, mayai kula, mikate kula, TV angalia kama zilikuwepo, ikifanya hiki, yani huru kabisa. Wakati kule wanasema wamekakomoa, kumbe mwenzao ndio huyo anastahili, huyo anaenda. Rafiki, siku moja nilikuwa nazungumza na watumishi wa Mungu, najua wengine mnanisikiza kwenye mitandao. Mungu atakuwa pamoja na wewe usharika wowote utakaopangiwa.
Usharika wowote utakaotumwa na askofu nenda. Usharika wote utakaotumwa na kanisa lako nenda. Usichague, usiseme ule usharika ni mfupa, ule usharika ule haufai. Mungu akiwa upande wako, hapo hapo anaposema hapafai, mkono wa Bwana utaonekana juu yako. Mungu ataendelea kukutetea. Maana wakati mwingine ukiwa na akili finyu, unaweza ukafikiri Mungu amekubariki kwa kuwa uko kwenye usharika fulani. No! Baraka za Mungu, Mungu anazileta wakati wote bila kujali mazingira. Amen. Yusufu yuko utumwani, nguvu za Mungu ziko pamoja naye. Bado akaendelea kumheshimu Mungu wake, bado akanamwabudu. Yuko kwenye mazingira magumu, bado anaenda kumcha Bwana. Wakati wewe ukiwa kwenye mazingira fulani, hata ibada zinapotea. Kariakoo tu hapa unashindwa kufanya maombi. Oh, hapa msongamano. Oh, hapa shida shida. Kwa mambo ya kiroho yamekufa. Hata wapendwa wakija kujipendekeza, Bwana asifiwe, unaogopa kusema amen. Maana majirani watasikia kumbe wewe ni mlokole, kumbe wewe umeokoka, kumbe unadakia juu juu. Nguo zipo, tunasema Bwana asifiwe. Nguo zipo, nani kauliza nguo? Tunasema Bwana asifiwe. Karibu umefika huku. Ai ai ai. Yaani kuna watu ni Wakristo wakiwa kwenye maeneo wanayofahamika. Maeneo ambayo hawafahamiki ni wapagani. Lakini huyu mtumishi wa Mungu yuko utumwani. Yuko utumwani. Huko bado alisafiri pamoja na Mungu. Yuko mule anaishi pamoja na Mungu. Hajamwacha Mungu wake. Mazingira magumu hayajamfanya kumtoa kwa Mungu wake. Lakini wewe ni Mkristo ukiwa kwenye mazingira wanayokufahamu, ukiwa kwenye maeneo ambayo uko peke yako, mpagani original. Baba mmoja anasema niliumbuka sana. Alianza kushuhudia haya baada ya kuokoka. Anasema nilienda mahali ambako nilijua hakuna anayenifahamu. Nikasema hey, ngoja ninywe kidogo kapombe kaniburudishe kidogo, niagize kidogo kabia. Akamuita mhudumu, njoo. Nini? Naomba Kilimanjaro. Maji. Akasema bia. Kumbe mhudumu yule aliwahi kusali kwenye kanisa ambalo huyo baba alikuwa mzee wa kanisa. Ameenda huko, ameomba kibarua, amepata huko baa. Sasa anajiuliza, huyu baba amesema kweli au? Akaenda akafika karibu na friji, akasema nafikiri sijamuelewa kwa mzee yule kwamba siku hizi ameanza kuwa mrefu. Ngoja nirudi tena. Akasema baba, samahani, sikukusikia vizuri. Unasema ulikuwa unataka? Akasema nimesema bia Kilimanjaro. Akasema siku hizi umeanza kunywa. Akasema kwani? Akasema kwa sababu nakufahamu wewe ni mzee wangu wa kanisa. Akasema unasema nimeanza kunywa nini? Akasema si umesema bia? Akasema wewe mtoto uwe unasikia vizuri. Anabadili gia angani. Anasema nimesema maji ya Kilimanjaro yale mlioweka kwenye friji ya bia. Ameona aibu kwa sababu alifikiri yuko peke yake, lakini kumbe kuna watu wanaomfahamu. Wako watu ambao ni Wakristo wakiwa kwenye maeneo wanayofahamika, hapo ndo wananena na kwa lugha, hapo ndo wanasandarize, hapo ndo wanaabudu kweli kweli, hapo ndo wanahuzura na morning na evening, hapo ndo wako vizuri. Lakini subiri aende mahali ambako watu hawamfahamu. Akifika huko China mlevi, akifika Dubai mpagani, akifika Zanzibar huko hawamjui, mlevi kabisa, cha pombe, malaya aliyekubu. Lakini akiwa kwenye mazingira ambayo watu wanamfahamu, mpole. Yusufu yuko ugenini, bado anamheshimu Mungu aliye juu. Haleluya. Yuko mahali ambapo hakuna anayemjua, hakuna anayemfahamu, lakini bado anajua nguvu za Mungu ziko pamoja naye. Anajua Mungu na malaika wake hawajaniacha hata kwenye mazingira magumu haya. Bado akaendelea kumwabudu Mungu, Bado akaendelea kuishi maisha matakatifu. Biblia inasema ilifika wakati wa kipimo. Kumbe Biblia inasema yule mama mke wa Potifa alipokaona kakijana ka Yusufu kazuri katanashati. Ndio maana nakwambia wakati mwingine bora sisi wenye sura kama ya bondia, wakati mwingine zinatusaidia. Unajua wakati mwingine uzuri nao ni gharama. Uzuri nao una matatizo yake. Uzuri nao una mitego yake. Wewe endelea tu kujiweka smart mzuri, lakini hakikisha uwe mwana maombi kweli kweli, uwe na neno kweli kweli, kwa sababu uzuri wako na utanashati vitakuponza. Mwangalie jirani yako, kama ni mwanaume mwambie wewe ni handsome, kama ni mama mwambie wewe ni beautiful. Lakini mwambie be careful. Kwa sababu shetani ni kama komando. Unajua makomando wanakwenda vitani bila silaha. Watatumia silaha zako kukunyonga nazo. Komando abebagi mizigo sana. Anaweza kawa na silaha chache tu za kuanzia. Risasi zikiisha na mabomu yakiisha, anatumia silaha zako ulizonazo kukunyonga nazo. Kwa hiyo wakati mwingine shetani anatumia sura yako dada, sura yako kijana, uzuri wako na utanashati wako ndio kinakuwa kisu cha kukuchinjia. Wewe unasema haya unapendwa sana, wadada wananipapalikia, wakaka wananipapalikia, mimi ni beautiful girl, mimi ni handsome boy. Sawa, lakini uzuri wako utakuponza. Sisemi usiwe mtanashati, sisemi usiwe mzuri, ila ujue unaishi kwenye danger zone. Siku moja nilikuwa nawaambia vijana, tulikuwa kwenye semina ya vijana, nikasema vijana wengi mnatafuta kabinti kazuri, kenye muonekano mzuri, ambako kwa kweli watu wakisema huyu ndio mchumba wako, watasema umechagua, unajua kuchagua. Nikawauliza, mnajua gharama zake sasa? Nikamwambia kama unajiona wewe una wivu wa kufa mtu, achana na mabinti warembo. Watakuua. Watakuua kwa pressure. Tafuta tu mwanamke mwenye sifa kuu tatu. Moja, mcha Mungu, anampenda Mungu kweli kweli, bila kujali sura yake ya tafadhali nipigie, lakini kama ni mcha Mungu anafaa. Mbili, mchakalikaji ambaye anatafuta msosi, anahangaika, achana na sura. Tatu, mnyenyekevu ambaye ataishi na wewe, atakuheshimu kama mume wake. Mwenye sifa kubwa tatu, huyo ndio binti wa kuoa. Moja, anampenda Mungu, mcha Mungu, mtu wa kiroho, binti wa maombi, ambaye hata wewe unapokoroma form 1, form 2, chenyewe kinainuka kinasema, Bwana mlinde mume wangu, mfunike huko anakokwenda. Yani ni mwana maombi, mtu anayempenda Mungu, huyo ni hazina. Pili, nimesema mfanya kazi, anayefanya kazi, anajituma, anafanya biashara, anashughulika na kilimo, anashughulika na hiki, anashughulika, mikono yake inajishughulisha. Sio wale wanaotembea kama wanadegedege, wanakufa kesho, alafu ni warembo. Utaisoma namba. Nikawaambia nyie vijana, nikawaambia niliposema yale nikakuta ule usemi umeenea kwenye mitandao, kila watu wanauposti. Nikasema kuoa mwanamke mzuri ambaye hampendi Mungu, hana maombi, hana nguvu ya Mungu ndani, lakini ni mrembo, nikasema ni sawa na kupanda shamba la miwa karibu na shule ya msingi. Nikamwambia kuoa mwanamke mzuri ambaye hana Mungu ndani, hofu ya Mungu haipo. Rafiki, umelima shamba la miwa karibu nani? Na shule ya msingi ambayo haina fence. Hivi unafikiria shamba lako liko salama? Hiyo miwa utavuna yote kweli? Mtakula kati kwa kati na Hata walimu waseme hey, acha miwa ya watu, wameshaondoka nayo miwili. Hey, acha miwa ya watu, wameshaenda nayo. Yaani utateseka. Amen. Ndio maana angalia wanaume wote waliooa wanawake wazuri alafu hawana Mungu ndani, ni pressure tupu. Kila message kiingia, nani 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 nani. Ulilima ya nini miwa karibu na shule ya msingi na wewe unatusumbua hapa? Mama anasema, message tu imeingia. Leta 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 leta. Anaisoma message inamwambia kifurushi ulichojiunga kimeisha muda wake. Mke anamuuliza, message Voda. Yani atigo nao. Anasema basi niunge sasa, niunge, si ulitaka kujua message ya nani? Yaani mpaka wakati mwingine unamtukana mpaka baba mama mkwe. Mpaka unamtukana baba mkwe. Sauti inasikika kwenye simu kama ya mwanaume. Shikamo. Mnaendeleaje? Nani nani nani? Wewe. Wewe malaya mkubwa, unaongea na wake za watu. Alafu baba anajibu kule, unasema? Nasema nini? Wewe ndio malaya wakubwa wewe. Kawewe wa kwako si nini? Ha, mwanangu, nimekukosea nini? Unagundua sorry. Ha, kumbe baba. Oh, samahani. Samahani, si unajua tena baba, nilijua ni wanaume, si nani. Umeshatukana. Wivu. Nikamwambia na nyie wadada, mnatafuta kama mwanaume ka handsome, kako vizuri, kako smart. Wakati unajijua kamoyo kako ka plastiki, kamoyo kako kana pressure. Nikasema kuolewa na mwanaume handsome asiye na Mungu ndani, ambaye hana maombi, hofu ya Mungu haipo, ni kulima bustani ya mboga karibu na mfuga bata. Ukilima bustani ya mboga karibu na mfuga bata, nini kinatokea? Ile mboga mtakula wengi. Yaani utakuwa unafukuza. Unafukuza wameshachuma majani matatu. Unatimua wa huku kule wamechuma majani matatu. Ndio maana mshahara wako sasa hamuhuli peke yako, bata wako wengi. Si ndio maana mume wako anasema nakula bata. Hali bata, bata wanamula yeye. Ndio wanayemtafuna, wanamaliza majani yako. Ndio maana uvioni vitenge, huoni pesa, mshahara akipokea hujui alishika lini, umeisha saa ngapi. Bata wako wengi. Ulianzaje kulima shamba la mboga karibu na mfuga bata? Hey, huyu ndio handsome wangu. Ana Mungu. Ndio maana unaona mume wako password yake ilivyo ngumu ya kwenye simu. Anakoroga kushoto kule. Anayemficha nani? Anaenda bafuni mpaka na simu. Hivi simu limekuwa jiwe la kujisugulia mpaka aende nayo bafuni. Simu ikiita tu anatamani atoke na povu aje kuangalia asije kama fulani. Wakati mwingine muulize mume wako, ngoja nione majina yaliyoko humu, utashangaa. Gereji, fundi si bomba, si fundi nani. Wewe unafikiri kweli gereji? Gereji ana gari mpaka aweke fundi bomba, wakati mnaishi nyumba ya kupanga bomba hata ashughuliki fundi bomba, gereji, si magari, si nani, TRA. Unauliza hii jina TRA unaduka wapi unakolipa TRA wewe? Sijui nini. Kumbe wote hao wapo akina TRA wana mawigi, wapo akina fundi bomba wana sketi na vimini, wako akina nani? Uliyatafuta mwenyewe. Hallelujah. Wangapi bado hawajaingia kwenye chama hiki cha wanandoa? Unatafuta eh? Amen. Uko kwenye soko. Sasa hayo ndio nimekuambia, huu nimekupa ushauri tu. Unaweza kuupokea, unaweza ukauacha. Kama unataka pressure, endelea kutafuta hao kina handsome si nani. Mama, wewe hata kama limekuja li mwanaume lina sura si kama ngumi, lakini kama linamcha Mungu, linafanya kazi, kwani utakuwa unambeba mgongoni? Kwamba unaenda naye huyu ndio mume wangu?
Mtu ambaye ni mcha Mungu, mswasi upo, shughuli zitaendelea. Kuna haja gani mpaka nataka handsome utakuwa beba? Nataka mume hata wa kwenda naye kwenye sherehe. Kwani msipoenda kwenye sherehe mtakufa? Waendelea kutafuta hao mahandsome wanatembea na miregezo, utafikiri wamehalisha usiku kucha, alafu ufikirie maisha yataenda hivyo, utateseka. Tafuta mwanaume mcha Mungu, mwanaume mchakalikaji ambaye msosi utakuwa unapita kinywani, matumizi yatapatikana. Hilo ni sura, achana nalo. Sura la nini? Mnaangalia, hey, nataka mzuri, nataka nini, na wenzako naye watamtaka. Mwisho ndio utakuwa unaandika, unapokea message kila siku, vichwa vinawekwa kwenye wale ambao ni marafiki zako Facebook, wanakuwekea tu vichwa vya mabango, kizuri kula na wenzako. Unajiuliza, hivi huyu anayemwambia ale na wenzake ni nani? Kumbe ni wewe, unaibiwa. Amen. Mwambie jirani yako, uzuri nao ni kazi. Uzuri nao una mtego. Uzuri nao ni matatizo. Amen. Yusufu kilichokuwa kinamponza hapa nini? Uzuri. Biblia inasema alikuwa kijana handsome, mzuri kwa mwonekano, mpaka yule mama network zikapotea kichwani, akamsahau na mumewe. Anaanza kushughulika na Kaserengeti Boys. Maana wako mama ambao hawariziki na waume zao, wanashughulika na Viserengeti Boys. Unamwachia pesa za matumizi, anakuambia hela zimeisha. Umenunua nini? Matumizi. Usimfuatilie mwanamke, matumizi. Kumbe kuna Kiserengeti Boys anakinunulia simu, anakinunulia vitu, pesa zako zote wewe unahangaika, kumbe unakilea Kiserengeti Boys. Mama, unashindwa kuwa na adabu, unashindwa kumheshimu mumeo. Amekunyima nini? Amekutunza mpaka wenzako wanakuonea wivu, mpaka wengine wamenunulia magari, unatumia hilo hilo kwenda kutafutia Viserengeti Boys. Amekupa mtaji, unatumia mtaji huo huo kula na Viserengeti Boys. Unatafuta laana wewe mama, unatafuta laana. Tena wengine hata mume wako sio saizi yako. Hata wakati watu wanasema nataka kukuoa, walishangaa kweli kwamba kweli neema inawaangukia watu. Yaani wewe unaolewa na kijana fulani, mpaka wakamwambia kijana, wewe umekosa wanawake mpaka huyu. Akasema huyu ndio nimemzimia. Amekuja amekupiga pamba, amekuweka sawa sawa, unaanza kuona huyo sio type yako, unatafuta Viserengeti Boys. Kama hamuko hapa, nasema na walioko nyumbani. Kama hawapo nyumbani, nasema na wanaosikiza kwenye mitandao. Fika mahali mheshimu mumeo. Anahangaika usiku na mchana, anarudi nyumbani saa 6, wewe ndio unatumia advantage hiyo saa 2 saa 3 kufanya uchafu wako, kwa sababu tu mumeo hayupo. Anakuhangaikia wewe mwenyewe. Anatoka kupata mishahara huko, tunza hela mke wangu, tunza hela, zingine nitatumia, uwe na amani za kwetu. Kumbe baada ya kufanya maendeleo, wewe unafanya ujinga ujinga kweli. Wako mama wamejenga nyumba kwa siri. Utasikia wanaume hawa hawaeleweki. Anaweza kakwacha kwenye mataa, lazima nijiongeze. Anaamua kumwibia mume wake, anaiba vitu, anajenga nyumba, anaiva mpaka nyumba inakamilika. Mume haelewi. Alafu nasema baba, niondolee mikosi inayoniandama. Umeitafuta mikosi mwenyewe. Mume wako amekupa kila kitu. Amekupa uhuru. Amekupa mitaji ambayo wanawake wengine hawawezi kushika hela kama za kwako. Unataka, unakula unachotaka, unavaa unachotaka, chochote unachokitaka, amekupa uhuru. Lakini bado umetumia ule uhuru, unamuona kama vile zezeta hivi. Mpaka unawaambia na wanawake wenzako, mimi nina mume suruali tu, mume suruali. Kwa nini haniulizi nirudi saa 6, nirudi saa ngapi? Haniulizi. Kwa nini hakuulizi? We aanze tu kuniuliza, aanze. Mume anakuamini 100%. Angejua anaishi na kahaba, huenda hata huo mtaji usingekuwa nao. Kama Unaona nasema maneno magumu, nasema maneno magumu kuponya uchungu atakaopata mume wako atakapogundua mambo unayoyafanya. Kama unaona maneno unayosema ni magumu, hivi kipi ni kigumu, kusema na kutenda? Mimi nayesema ndio magumu kuliko nayetenda. Kweli? Wamama, hebu mheshimu mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimu mume wako, upole wake ni kwa sababu amekuamini mno. Unasema tangu tuona hajawahi kunipiga kofi wala nini, asubutu. Sasa mimi nimepata zezeta. Kila nikisema tu linaitika abe, abe. Kuna watu wanamtamani mumeo, wanasema Mungu, ungenipa mimi huyu, ungenipa huyu. Watu wanalia mpaka kwenye misiba, watu wanawake wanalia kwenye misiba. Analia kabisa. Watu wanasema nini? Kumbe analia amekufa mwanaume mstaarabu, amebaki mume wake katili. Anasema Mungu, unachukua wastaarabu, umeniachia Boko Haramu. Mheshimu mumeo katika jina la Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yusufu pamoja na yote haya alimwogopa Mungu kwa sababu alijua Mungu yuko pamoja naye. Alijua niko uhamishoni, niko pamoja na Mungu. Niko kwenye mazingira magumu, bado Mungu yuko pamoja nami. Niko kwenye maisha haya, bado siwezi kumwacha Mungu. Nitafanya ibada hata nikiwa peke yangu kwenye jumba hili. Nitatenga muda wa ibada, niwe karibu na Mungu. Lakini wewe muda wa ibada ukiwa na wenzako, muda wa ibada mpaka watokee wengi. Wewe peke yako huna muda wa ibada ya kwako peke yako. Kwa nini usianguke dhambini kama uwepo wa Mungu haumo ndani yako? Tumesema Yusufu kilichomsaidia ni hofu ya Mungu ilikuwa ndani yake. Kale kama mama kalipomtafuta akasema, no, mfalme Potifa amenipa kila kitu. Kila kitu na kimiliki humu ndani kasoro wewe. Akasema wewe kaka, wewe dogo, wewe mtoto unakataa ofa. Akasema ta ifie mbali. Kamata kabisa. Kamwachia na nguo, katimua. Pote na pote watu waone nadhalilika nje, lakini ndani yangu, ndani yangu Mungu wangu aishie, atanitetea. Wakamsingizia, wakamweka ndani, lakini akasema nitafungwa pamoja na Mungu. Kuna wakati mwingine kulinda utakatifu kuna gharama. Kulinda utakatifu wakati mwingine utapoteza na kazi. Kulinda utakatifu utapoteza na marafiki. Kulinda utakatifu kuna wakati vitu vingine utavikosa. Lakini kwa kuwa umelinda utakatifu pamoja na Mungu, atakutetea, atatafuta mlango wa kutokea. Baba atakuwa upande wako. Wewe shida yako nasema, sasa hapa nikikataa kazi yangu itakuwaje? Nikikataa kibarua kimeota nyasi. Nikikataa nitaishi, nitakuwa mwenyeji wa nani? Nitakuwa mgeni wa nani? Unaamua kusema basi, na Mungu mwenyewe umeona. Umeona mimi sikupenda. Mazingira yamenilazimisha. Unajitahidi kumshawishi Mungu. Mungu hashawishiki. Ndio maana alisema kila anayetaka kunifuata aubebe msalaba, ajikane yeye mwenyewe. Kujikana maana yake kuna vitu vingine utavipoteza, kuna vingine utavikosa kwa sababu ya kutetea utakatifu ulio ndani yako, kwa sababu ya kuikataa dhambi. Tutaendelea Jumatatu na somo la Yusufu. Naomba tusimame.